Mjini. Jina langu naitwa Nicholaus Malema. Kazi yangu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Tabora mjini. Nimekuita hapa kwa kazi moja kwa ajili ya kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniwezesha kusoma mpaka kufikia level ya Masters of Science in Finance and Investment kutoka Chuo Kikuu cha IFM kilichopo Dar es Salaam. Shahada ambayo kwa Kiswahili tunaita shahada ya uzamili katika taaluma ya fedha na uwekezaji. Nimelazimika kutoa neno la shukurani ndani ya mwaka huu wa 2020 kwa sababu chama hiki kiliniajiri nikiwa na elimu ndogo sana, elimu ya kawaida kabisa. Nilikuwa nimemaliza kidato cha 4 na baadaye nikawa na certificate ya ujasiriamali na utawala, kwa maana certificate in business administration and entrepreneurship kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini. Lakini baada ya kuajiriwa sikunyamaza kimya, nimekuwa nikijiendeleza kielimu mpaka nifikia hatua hii niliyoitambulisha hapo awali. Kimsingi haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu nililazimika kutumia muda mwingi sana kusoma. Kila ninapotoka kazini nilikuwa najisomea katika vyuo mbalimbali. Kwa upande wa diploma nilisoma Chuo Kikuu cha Tumaini University Iringa, tawi la Mbeya, na kwa sababu nilisoma nikiwa kazini nililazimika kusoma evening class, kwa maana ya kwamba nilikuwa nikitoka kazini saa 10, saa 11 naingia darasani mpaka saa 3 kwa muda wa miaka miwili. Nilipomaliza diploma nilishawishika kuendelea na degree yangu ya kwanza ambayo nilichukua Bachelor of Finance and Accounts kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe kilichopo Mbeya. Na katika kipindi hicho niliomba likizo full time kwa maana ya miaka 3. Kwa hiyo kipekee nakipongeza sana chama changu na kukishukuru sana. Kama kisingekuwa na sera nzuri za kusomesha watumishi wake, yawezekana nisingepata nafasi hiyo. Nilipata nafasi hiyo ni kwa sababu ya sera nzuri za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na uongozi mzuri wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na ngazi zingine mbalimbali. Nilipomaliza Bachelor of Accounts and Finance, nikawa nimebahatika kupangiwa kazi nyingine kama mkaguzi wa ndani wa chama chetu cha Mapinduzi, kazi ambayo niliifanya makao makuu ya chama, lakini wajibu wangu nilikuwa na kagua maeneo mbalimbali ya chama katika miradi na maeneo mengine ya chama. Lakini kipindi hicho hicho nikiwa mkaguzi ndicho kipindi ambacho nilihamasika zaidi kusomea shahada niliyoitambulisha hapo awali. Kwa hiyo nililazimika kuomba kibali, lakini kwa sababu nilikuwa nipo kazini nililazimika tena kusoma usiku. Kwa hiyo nikawa naingia saa 11 jioni nikitoka kazini, natoka usiku saa 3 kwa kipindi cha mwaka mzima kwa maana ya darasani, na baadaye nikaanza utafiti maana research kwa kipindi kingine cha mwaka mzima. Katika kipindi hiki cha research kidogo nilikuwa na wakati mgumu, kwa sababu ndio kipindi pekee ambacho tena nilibadilishiwa majukumu yangu kutoka kwenye ukaguzi na kurudi kwenye nafasi yangu ya zamani kwa maana ya ukatibu wa CCM wa wilaya, ambao pia ndo nafasi yangu mpaka sasa. Kwa hiyo baada ya kuhamishwa kidogo niliyumba. Ndio maana ukiangalia hesabu nilianza masters mwaka 2017, lakini nimelazimika kugraduate mwaka 2020 badala ya 2019. Ni kwa sababu baada ya kuhamishwa mwaka jana kutoka makao makuu ya chama na kuhamia wilaya ya Uyui, nililazimika kuahirisha mwaka kwa sababu ya shughuli mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mwaka huu baada ya kumaliza uchaguzi mkuu nikakamilisha research yangu na kusubmit kwa internal examiner. Bahati nzuri internal examiner wakawa wameikagua na kutoa comments kadhaa ambazo nilizifanyia kazi kwa muda mfupi, na hatimaye Nikasubmit ripoti yangu kwa external examiner, ambaye external examiner naye akanipa comment zake, nikazifanyia kazi kwa muda mfupi na hatimaye nikapata kibali cha kugraduate mwaka 2020. Kwa hiyo pamoja na shukrani hizi kwa chama changu cha Mapinduzi, lakini kipekee niwashukuru sana utawala na uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha IFM pale Dar es Salaam kwa jinsi walivyoweza kunivumilia katika kipindi chote cha masomo yangu na jinsi walivyoweza kunishauri vizuri katika kipindi changu cha research na jinsi walivyoweza kusahisha kwa haraka na kwa wakati ripoti yangu ambayo imenifanya nistahili kugraduate mwaka huu tarehe 27 mwezi wa 11 2020. Kipekee chukue nafasi kukiahidi chama changu, Chama cha Mapinduzi, na utawala wa Chuo Kikuu cha IFM kwamba yale yote mazuri walionifundisha nitakwenda kuyafanyia kazi mahali pangu pa kazi na kwa jamii nzima ya Watanzania mahali popote nitakapofanya kazi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Lakini pia nikiahidi chama changu cha Mapinduzi kwamba pamoja na kazi nzuri kilionifadhili na kuhakikisha nafanikiwa kusoma na kufikia level hii nzuri, kama katiba yetu inavyotuagiza kwamba nitakuwa tayari kujiendeleza kwa gharama zangu na kwa namna yoyote kadiri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya umma na kwa faida ya wote, basi na mimi nitaiishi kauli hiyo kwamba nitaitumia elimu yangu kwa faida ya jamii ya Watanzania, kwa faida ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba katika nafasi nilionayo lazima elimu yangu inisaidie. Lakini na pia niombe nafasi hii, nichukue nafasi hii kuwahamasisha makatibu wenzangu na watumishi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kwamba inawezekana ndani ya chama chetu kujiendeleza katika elimu ukafikia si ngazi tu nilionayo, hata ngazi nyingine ya juu zaidi kwa maana ya PhD, kwa sababu sera yetu ya kuendeleza watumishi iko wazi. Ni swala la kuisoma na kuhakikisha unakuwa karibu zaidi na viongozi wetu kwa maana ya kuomba vibali unapotaka kwenda kusoma zaidi na zaidi. Ikumbuke kwamba chama chetu tulicho nacho sasa hivi ni chama ambacho kinahitaji sana kujiendeleza kielimu, na ndio maana katiba yetu iko wazi na kanuni zetu za utumishi ziko wazi. Kwa kifupi sana, hilo ndio lilikuwa neno langu kwa leo, na nimelazimika nitoe shukrani nikiwa bado na furaha za kugraduate kabla sijasahau, kwa sababu natambua sana mchango mkubwa wa chama changu katika elimu yangu. Asanteni sana kunisikiliza. Karibuni tena siku nyingine.
CCM, CCM.